Piga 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 Pitson, pige jamani, pige vizuri.
Na ngoja verse yangu. Hii ilikuwa collabo.
Unangoja verse yako.
Hii ilikuwa collabo.
Ilikuwa ni kolabo.
Yeah.
Nani huyo msichana hapo ndani?
Huyu msichana ni ndugu yangu fulani anaitwa Israel.
Ah.
Ndio alikuja na huyu mwanadada akaimba chorus.
Alright.
Eh.
Lakini hapo mtu wa maana ni yako hiyo.
Mtu wa maana ni yangu peke yangu.
Ilikuwa ni zile za mwanzo mwanzo ama ya baadaye baadaye?
Hapana.
Hizi za baadaye baadaye.
Hizi ni za baadaye baadaye. Nitakuletea album, Mwende.
Album ngapi sasa?
Unasema albamu.
Eh?
Ingapi sasa?
Nini hiyo? Nyimbo ni ya tatu.
Album ya hii ambayo unatoa saini ya ngapi? Ya tatu.
Ni ya tatu.
Alright. Ya kwanza ilikuwa ni hiyo naizungumza ulinipatia inaitwa
Inaitwa My Latter Days Will Be Greater. Jina kubwa.
Na silitimia ama ikutimia?
Ilitimia by the way.
Ya pili ikawa ni gani?
Ya pili ilikuwa inaitwa Lingala ya Yesu.
Ndio ile sasa ikalipua.
Ikalipua.
And wewe unasema Wakongo wakaanza kukuita Le Grand.
Usikomplike. Le Grand President.
Kwa ina maana gani hiyo?
Le Grand inamaanisha the great. Wakongo ndo walianza kuniita hivyo.
Wakongo wa.
Wa hapa Kenya kila saa wakiniona wanasema, "Ah, Le Grand."
Ah. Uko unakutana nao wapi kwani?
Sasa nikashindwa. Kwa ma studio huku.
Ndio hapo mwenye na maka.
Ah.
Oh.
Sasa tuna ma events na crusades na makanisani.
Aha. Aha.
Okay.
Nikashindwa hii Le Grand inamaanisha nini? Wakaniambia inamaanisha the great. Na nikaichukua nikaiadopt.
Sasa wakati wa Lingala uli blow up sana, ukawa ndio msanii wa kutajika nchini when it comes to gospel.
Kabisa. Msanii tajika.
Na nikakuangalia kwenye interview ukasema kwamba ilikuwa ni wakati ambapo ungepata pesa, yani because you perform through the weekend, umepiga ichachu, umepiga huku, umepiga huku, ukija nyumbani huko
Nyingi. Yes.
Oh,
na kibunda huku
Kesha tatu in one night.
hata kanisani vile
wewe.
Kesha tatu in one night.
hivi niulizie Pitson, hata kanisani vile mkiperform pale unalipwa.
Like, unalipwa.
Kwanza kule ndo kuzuri zaidi.
Ah.
Inataka sisi nini tunaambiwaga sasa ni wakati wa kutoa special offering. Jikune kune mfuko.
Oh.
Ile ndio
Na kuna wachungaji wanasema
tu bas.
Yeah.
tumbariki msanii ambaye amekuja.
Bas.
Sasa mnatutolea. So ilikuwa pesa nyingi, ilikuwa
Hii pesa ilikufanya nini? Ana huu maarufu.
iliniharibu kichwa Mwende, sitadanganya, iliniharibu kichwa maana the reason why nakuanga very bold kusema hizi vitu ndio tusaidie wale vijana ambao wanakuja na ambao mnawaita Subaru Boys, mara wanaitwa jina hizi tatu.
Yes. Yes. Na nimependa.
Kuna watu ambao saa hii pesa iko, ni mdogo, ametoka shule, amepata pesa in big amounts from every direction. If we don't take care of them, wataharibika. Bana, si tuliharibika na Mungu akatutengeneza
Oh, kuna kipindi uliharibika.
Ndio hichi tunaongea Clemo.
kabisa. Ndio hii tunaongelea sasa.
Aha.
Clemo jaribu mwanzo, huyu Clemo ndio inamwendea habari ambao unapata pesa sasa.
Yeye ndio anaipata sahi.
Pesa anaipata kwa wingi. Left, right and center.
From all directions in huge amounts.
Every corner of this country anayo. Lakini sije ngam.
Shoma wewe. Unashoma.
So Pitson, unasema kwamba ilikuharibu.
Yeah.
Tunavyozungumzia kuharibu, ilikufanya nini? Vitu gani viliharibika pale?
So ile motive yako ya kufanya huduma inaharibika. So unatafuta kutrend, unatafuta video ambayo itafanya vizuri, unatafuta fame, unatafuta kitu ambacho huwezi pata kwa pesa. Maana pesa haina hiyo ability kukupatia internal satisfaction. Yeah.
Hivi unajua nilikuwa namueleza Clemo just before we got into studio, utakuta watu ambao wamepata pesa za ghafla.
Yeah.
Unajua kuna pesa za ghafla.
Yes. Ndo hizo sasa.
Unakuta kuna wengine huwa wanashindwa kustahimili, especially kama pia malezi yako yalikuwa kidogo
Yes. Bas. Imagine umetoka kwa poverty. Sasa hii pesa imefika hata hujui kuimanage. Unaelewa? So you're buying the most expensive of everything.
Was that the ninio with you?
That was the Tumetoka mazingira duni sana.
Ulitoka mazingira duni kwani?
Sisi Mwende tumegrow kwa one room. Ambayo hiyo one room haikuwa ati ikuwe room, ilikuwa urinal, lakini juu mwenye ploti anataka kumake good of every space, akakodishia baba yangu. Hapo ndo tumezaliwa. One room, ukijaza one bed na two stools imejaa. Sasa umetoka, hiyo ndio maisha umezoea, umeng'ang'ana, umesoma, umeenda campus, umesoma, umepata job kwa bank, umequit, mziki ina work, pesa ni mingi. So you're buying everything, kila kitu expensive.
Naona pesa inakuja, si ati inakataa.
Uko sure the next 6 months niko na shows.
Pesa ngapi nyingi zaidi ulitengeza? How much money did you make, ama most expensive money ambayo ulitengeza kutoka kwa gig ama kutoka kwa project wakati hiyo Lingala Yesu iko juu?
Nitaongea about weekend moja ambayo tulifanya shows kesha tatu, alafu asubuhi kulikuwa na wedding Saturday morning, alafu kulikuwa na show kulikuwa na tour ya Groove Saturday afternoon, kulikuwa na kanisa ambayo naimba Sunday asubuhi, alafu kulikuwa na concert ya vijana Sunday saa 8, sasa 2, so unashikanisha hivyo.
Niambie mwisho hiyo nini ulitengeza hela ngapi?
Mwisho wa hiyo kukaa chini nyumbani Monday night ambayo nimechoka na amka hivi, nilikuwa na 650,000.
Just one weekend.
One weekend. So we are talking about, na hiyo pesa kuna watu wanatusikiza wanasema, "Ah, that's not money." You see, I'm a young man. Sina watoto shule, sina nini. So based on where I was in life, that's a lot of money.
And that's what it is a lot of money.
Yeah.
It is a lot of money.
Unaona? So
Yeah.
when you get that money, na ndio maana mi husemaje Mwende, surprise success, delayed success is better than surprise success. Wacha ingoje kwanza.
Tukuje hapo, tutaanza na hapo tukirudi.
Yeah.
Delayed success is better than
Is better than surprise success.
Success.
Let's start from there with Pitson.
Yeah.
Tukirudi tunapozungumzia tu maisha yake, jinsi ambavyo anasema alipitia wilderness, but here he is, he's back and anazungumza vitu ambavyo alivipitia ambavyo vinaweza kutusaidia. So Pitson, tukasema tukawa tunazungumzia maisha yako na ukatuacha saa zile na msemo wa delayed success.
Yeah. Delayed, yeah. Delayed success is better than success you're not prepared for.
Success.
Kwa sababu unaniambia kwamba kuna weekend fulani pasi na zile weekend nyingine ambapo ulikuwa bado unatengeza pesa kipindi hicho cha Lingala ya Yesu, kuna weekend ukatengeza 600,000.
Yeah. Imagine. In one weekend.
Ili kufanya vipi? Manake ninajua kwamba ndoa kuna iliathirika.
Ndoa iliathirika sana sababu sasa kama ume lose values, hauna heshima kwa ile ndoa, yani you don't value that marriage.
Ndoa ili.
Alafu sasa unajua kipindi hicho pia ilikuwa wife yangu hafanyi kazi. Sasa kuna kiburi fulani inapanda kwa maisha, unajiuliza mbona yangu inafanya kazi, yako haifanyi kazi.
Okay.
Na yeye pia amesoma sana, ni wakili.
Na wakili yule.
So pia anajiuliza mbona yangu inafanya kazi, yako mbona haiwork? Na hiyo ni swali ambao wanaume wengi sana hujiuliza wakati mwanadada pale amekaa na hana namna. Unaanza kujiuliza, wewe ndio uko sole provider.
Wewe ndio unakuwa the sole provider.
Hata the opposite hufanyika Mwende, wakati wewe uko na do, mimi sina. Pia wewe unashindwa mbona huyu jamaa ajitumi, ni mlezi, na si mlezi, ni season 2 ile yuko.
Najitumi.
I agree.
Wengi si walezi. Sasa ikafika mahali yani hauna respect for that marriage. Na inafika mahali like unapotea njia. Lakini it takes God to bring you back. Kukuambia yani this is the wife of your youth, be faithful to her.
Ina maana ulikuwa unakosa kuwa mwaminifu kwa mke wako, Pitson?
Yeah. Sitaki niingie kwa hiyo mambo sababu my story is in the media tayari.
Okay.
Na the media iko na tabia ya kuchukua one line ambayo nimesema kwa interview, wanakimbia nayo sana.
Okay.
So sitaki focus ikuwe hiyo. Nataka focus ikuwe how someone can come back, because it is possible Mwende that watu wanatusikiza wamepotea sahi, husbands ambao wametoka nyumbani, wamefukuza bibi, mabibi ambao wametoka nyumbani. Because siku hizi unfaithfulness si kwa wanaume peke yake, hata wanawake.
I agree.
So watu wanatusikiza, nataka wajue it is very possible for you to build a home again. Yeah.
Restoration.
Restoration ni possible sana, inaweza fanyika.
Tell me how it happened.
It happened because my wife, first of all, is a very prayerful woman. Anaomba sana. Na pia mimi nilikuwa pia, unajua, nilikuwa najua Mungu. Hata nikikuja kupotea ninajua tu Mungu. Unaelewa? Si ati nili backslide. Umeokoka lakini uko na compromise fulani.
Mapungufu hapa na pale.
Uko na mambo mingi inaendelea na maisha yako. First of all, the love of money imekuingia kwa kichwa, the love of property and hii mambo ya dunia dunia.
Mambo ya dunia.
Sasa ndio Mungu aliniambia siku moja kwa sauti, kuja tuongee, come let us reason together. Nikaenda pale Arboretum Mwende, nikafunga macho. Hata sikuwa naenda kuomba, mimi nakuja tu kusikia yeye anatakaje. Nikafunga macho at 12, nilifungua macho at 3 p.m. All along hizo 3 hours siwezi kuambia nilifanya nini, lakini najua sikulala. Na sauti moja tu nilikuwa nasikia inaniambia, can you hear me now? Can you hear me now? Nikasema yes, I can hear you. Akasema nataka ubadilishe maisha yako.
Kitu ya kwanza Mungu aliniambia nitoke kwa hii mambo ya trending, sijui tunafanya mashow, sijui hii mambo ya usanii tu ya kawaida.
Okay.
Nika pull back kidogo. Na ndio unaona sasa mziki iko inatoka sana. Na watu walikuwa tukikutana kwa street wananiambia, "We toa mziki bana, unalala." Lakini ni juu pia nilikuwa kwa class na chongwa.
Wakati umetoka, I want now for you to make it very practical for us to understand. So hutoi mziki, unafanya nini? Ina maana umekuwa house husband ama what exactly unafanya?
So una serve pale kanisani.
Okay.
Na hapo ndio unatoka kwa income, unaingia kwa level ingine inaitwa provision. Hauna pesa lakini mambo yako ikwami.
Okay.
Maana Mungu pia hataki kutuaibisha. Hataki nyumba ifungwe, sijui hauna mafuta ya gari, hataki hizo.
Okay.
Yeye anataka tu akufunze ile love uko nayo ya mambo ya dunia kwanza ipungue. So his intention si kukuembarrass, ni kukufunza tu.
True, true, true.
So pale hakuna mambo yangu ilikuwa inakwama, Mwende, but sina pesa. Ndio anifunze sasa unaweza survive bila hiyo pesa. Biblia inasema come by without money.
All right.
So ni a level unafika.
Wajua unaisema inakaa rahisi, lakini in the actual sense, wife ndio huyo umesema ama alirudi kazi hiyo time.
Yeah. Ana kazi.
Kwa hivyo nyote hamna.
Hatuna kazi wote.
So una survive aje?
Mnategemea ndio hapo sasa.
Hiyo ndio sasa inaitwa provision. Let me tell you, Mwende, na hii ni ukweli.
Nipe ukweli mwingi.
Nikupe ukweli. I achieved more without money than when I had money.
Vitu kama kivipi haswa?
Ndio nilifanya albums, ndio nilifanya nyimbo, ndio nilitoa, ndio niliingia Karura, tukashikana na group inaitwa Karura Voices.
Okay.
Tukafanya concerts mingi kuliko zile nilikuwa nafanya hapo awali.
Okay.
Kati sasa unajua wakati wa Lenga la Yesu sasa mi nilikuwa mimi ndio msanii. Sasa wakati huu mwingine wa class niliraise wasanii karibu 30. Nikaandika nyimbo karibu 500.
Nimeona umesema miaka 3 ulitoa nyimbo 500. I mean, umetengeza.
500. Yeah. So huo ulikuwa wakati nimeachieve more than hii ingine ya mashow, kutrend, kunini, so hiyo ndo life nasema. Na lazima kila mtu atapitia tu at some point.
Okay.
Wakati Mungu anakuambia slow down. Slow down. Yeah.
Mbona hauserve kwenye kanisa ya babako?
Ni calling ni different, na pia ilifika mahali tukaagree na mzee, wacha ni serve kwa kanisa ingine, maana we ni babangu unajua, na siwezi taka because of our differences in how ministry should be done, tupotezeane ile heshima.
Okay.
So nikamwongelesha, tunapendana hata sasa tunakutananga, ananiuliza hata akiona interview zangu kwa TV ananiambia, "Ah, huo ni wewe." So si serve hapo, lakini bado na serve tu kanisani.
Bado una serve kanisani.
Yeah.
Pitson, kuna wakati hapa nyuma kidogo, gospel ilikuwa juu sana.
Yeah. Naelewa, nakumbuka.
Ilikuwa juu sana.
Ndio hiyo wakati tulikuwa tunatengeneza karibu 500,000 kwa weekend.
Kufikia sasa ukiambiwa Clemo, hata nikupatie labda utaje gospel artists, unapata tabu kusema huyu, maanake wengine hawajulikani wako wala hawako.
Wako wapi haswa? You know.
Clemo mara kwa mara ananishaga, ananiuliza sasa hawa watu wa gospel wenyu, Clemo ananiambia hawa watu wenyu wa gospel, ananionyesha mtu ameandika amempasha mwenzake. What happened? Nini iliendelea bana?
Unaona ile kitu ilikuwa inafanyika na mimi, kumbe ilikuwa inafanyika na mimi peke yangu. Watu wengi tulikuwa kwa hiyo space ambayo hamserve Mungu tena. Mmeingia kwa the love of money and the love of hizi vitu hizi flesh, asante.
Sema tu flesh.
Mko kwa flesh, hamserve Mungu tena. Sasa si mimi peke yangu, tulikuwa group na wengi kumbe walikuwa na go through hiyo kitu.
Okay.
Sasa Mungu ilibidi kwanza ailete chini, na mi hupeana hii example, Mwende, na sisi wengi hapa ni wazazi. Pale kumtoto wako akishapupu, unamwekelea kwa meza, una expose kila kitu, si ndio?
Ili msafishe.
Huwezi msafisha secretly. Hii uchafu lazima ikuwe exposed, na ndio unaona wengi wetu tulikuwa exposed. Sasa ile uchafu ikisha kuwa exposed, unapanguza mtoto. Mtoto anakuwa free na nyumba inanuka for some time kama 5 minutes, lakini ile kitu ita clear. Sasa tuko kwa hiyo stage ya kuclear. Nyumba imesafishwa tayari.
Nini imekupatia hii boldness na courage ya kuanza kufanya hizi conversations?
Yeah.
Because you've been having different interviews, especially on digital platforms.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Nini imekuwa inakupatia hii ushawishi kwamba enda uongee, enda uhamasishe?
It's because, Mwende, niko kwa journey ambayo ni ya kutafuta Purity. Sijui purity ni nini na Kiswahili.
Purity.
Ni kuishi maisha safi. Na ni journey intentional. Unaona? Kila msichana ambaye ako kwa maisha yangu sahii ni dadangu, isipokuwa bibi yangu.
Kuna wakati walikuwa wote ni potentials.
Mwende lazima uchome tu.
Kuna wakati wote walikuwa ni aspirants.
Ati aspirants.
Na CMCA.
So, na CMCA. So lazima, so niko kwa hiyo journey. My conscience is clear that now I'm seeking God in another way. Unampata? Lakini staki tunyamaze, tukuje tupone tu hivyo tumenyamaza. Kama niko na dawa si niseme, ndio kama kuna mtu mgonjwa saa hii apone pia yeye.
Yes. Bas.
So mimi naambia tu watu it is possible kuwa umeokoka na hauishi maisha mzuri. It's very possible. Na pia ni possible kuwewe kurejeshwa hata kwa biashara, hata kwa ndoa, kila mahali, hata kwa mziki.
True.
Na hii mziki yetu ya gospel, ngoja utaona sasa itainuka na watu wa ukweli.
Hallelujah.
Amen.
Sasa Pitson, time is gone. We need to let you go.
Yes.
Hivi nasema kwamba wewe ni pastor ama tunaweza kukuitaje?
Mi ni mtumishi tu, nafanya kazi ya Mungu. Ile jina title ndio sina, lakini kazi ni ile ya upasta.
Title ndio bado hujapata. Utapata.
Amen.
Na lazima upate.
Amen.
Tell me about your album ambao unatengeza.
Inaitwa Maneno ya Uzima. Iko na Daddy Owen ndani, iko na ndugu ya Daddy Owen ndani, iko na Bire ndani, iko na Njoki ndani, Munyi.
Good.
Iko watu wengi wengi wengi, tunashukuru. Nikikuja Mwende na Clemo, tutawaletea hiyo album Maneno ya Uzima.
Naongelea album ya ngoma ngapi?
Inaongelea ni album ya 17 songs.
Aha.
Hatutaki mchezo.
Ngoma 17. Wewe, wewe, aha.
So nikikuja
Tunazungumzia lini natoka?
December.
Okay, December.
Naomba tu November, watu wanipatie November. Ni tengeneze, nitengeneze. December nawaletea na nawaletea Wakenya wote wasikize.
Yes. All right.
Uliongea story pia kumentor wasanii ambao umesema more than 30.
Na wamenta wengi. More than 30 artists ambao wanakuja kuleta,
Aha. Bado hujatambulisha.
wengi wameanza kutokea kuchipuka kidogo kidogo, lakini time yao bado. Pia hao tunawapika tu.
Aha.
Okay.
Tukiwaekelea kwa meza, bas mtasikia tu harufu.
Bas, mlipuko. Okay. Thank you so much for taking time.
Asante sana, asante.
I know you were in church. You had told me utakuwa huko.
Nilikuwa church, narudi huko huko.
All right. Tumika brother.
Kazi ya asante.
All right.
Thank you. Thank you for having me, Mwende.
Wakufollow huko, lakini pia ni muhimu wakufollow ndio wajue habari zako.
Kwenye Instagram naitwa The Real Pitson, Twitter The Real Pitson, pale kwa Facebook ni page ambayo inaitwa Pitson.
All right. God bless you.
Nashukuru. God bless you too.
Tuko.